Bwana, karibu sana kwenye The Luxury Icons, na leo tunapiga story na moja ya icon katika masuala mazima ya electronics devices kwa maana ya simu, lakini pia masuala mazima ya saa, stopwatch unasema, lakini pia na masuala mengineyo mengi. Yeye atazungumzia zile biashara zote ambazo anahusika nazo. Mtui Store, sisi tunafahamu kama Mtui, wengi wamefahamu kama Mtui. Mtu akisema uelezee maneno yasiyozidi 20 kuhusiana na Mtui, Mtui ni nani?
Kwa ufupi kabisa naweza nikaelezea kwamba Mtui ni mtu ambaye anaweza akakutana na mtu yeyote, haijalishi kuwa na uwezo gani au rika gani, na akajifunza na akaweza kuinteract nayo na akafanya kitu. Yaani ni mtu ambaye anapenda kujifunza na ni mtu ambaye habagui au hachagui mtu yeyote ambaye anaweza akajifunza kupitia yeye. Naweza nikaelezea kwa ufupi kwa staili hiyo.
Kingekuwa kitabu ama movie ya maisha yako katika kujitafuta na kadhalika, ungeambiwa ukipe title, ungekipa title ya jina gani?
Na kuna title nazipenda ila napenda kuchagua champion maybe kitu kama hiyo. Maana tumetokea kwenye maisha ya kuhustle kuanzia sifuri mpaka hapa nilipo na namshukuru Mungu. Naweza nikaongea kwa staili hiyo.
Sawa. Mtu anayekutizama ungetamani aige walau tabia yako moja nzuri, ungetamani aige tabia gani kutoka kwako?
Ni mara chache sana mtu kuweza kujitambua ana tabia gani. Watu wa pembeni au wanaomuona ndo wanaweza wakaiga, ila napenda mtu awe mwaminifu. Kwa sababu umenipa option moja ya kuongea, ila napenda mtu awe mwaminifu. Naweza nikasema kitu kama hicho.
Kitu gani ambacho wewe kinakuwa, yani kuna tabia uko nayo unatamani uiache lakini unashindwa?
Tabia ambayo sasa hivi naona inanisumbua kidogo ni kwa commitment, yani kujicommit. Yani labda nikisema kesho nitaamka asubuhi niende mazoezi, ila nakuta nimelala au nimepitiliza nikaacha kwenda kwenye mazoezi. Yani napenda, nafikiri ni tabia ambayo kitu ambacho kinanisumbua, natamani nifanye lakini nasahau, nashindwa. Yani natamani sijui nikuelezeje.
Okay.
Yeah.
Mtu ambaye anahitaji kuwa karibu na wewe aidha ni kibiashara au kifamilia, yani anatakiwa awe mtu aina gani?
Labda niongelee zaidi kwenye masuala ya biashara.
Yes.
Napenda mtu kwanza mwaminifu. Sababu biashara yoyote kama unafanya na mtu kazi, alafu asipokuwa mwaminifu, tunategemea hasara. Kwa hiyo nataka mtu mwenye sifa za uaminifu, alafu pia mtu ambaye ni mpambanaji, ambaye atakaye ni motivate hata mimi mwenyewe kuweza kupambana, atakaweza kuniinspire na mimi pia kupambana. Alafu pia mtu anayependa kujifunza, mtu ambaye kila siku anapenda kujifunza kitu kipya ili na mimi aweze kuniinspire niweze kujifunza kila siku. Na vingine vingi tu. Ila hivyo ni vipaumbele ambavyo nataka mtu ambaye niko naye pembeni kwenye masuala ya biashara awe mtu wa style hiyo au aina hiyo.
Lifestyle ya mtu ya asubuhi. Najua kwamba siku ya kesho, kesho inaandaliwa kuanzia leo. Wewe kuelekea kesho, yani kama siku ya kesho, manake kuanzia kulala. Mtu analala saa ngapi?
Mimi najitahidi sana. Mwanzo nilikuwa nachelewa kulala kwa sababu ya nilikuwa natumia muda mwingi kujifunza usiku, alafu asubuhi nawahi kazini kwenda kutafuta. Lakini sasa hivi najitahidi sana, angalau ikifika saa 7 niwe nishalala, ila ikifika pia saa 12:30 niwe nishaamka kwa ajili ya kufuata taratibu zangu za kila, I mean majukumu yangu ya kila siku.
Tusingekuwa tunakuona kwenye biashara hizi ya simu na electronic accessories au devices, tungekuwa tunakuona wapi?
Nafikiri hilo ni swala la Mungu kutaka kukuona labda kwenye industry fulani, lakini kuna vitu kila mtu ana dream zake, anapenda kuwa kwenye biashara fulani ambayo ndio iko kwenye ndoto zake. Lakini kwa sababu ya changamoto za maisha au unakuta hapa ndo panakupa ugali, tunaendelea kubana. Ila mimi napenda masuala ya biashara ya utalii. Na nafikiri ndio kitu ambacho nime specialize wakati nasoma sauti.
Sawa, ungepewa nafasi ya kuishauri Wizara ya Maliasili na Utalii, kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, ungewashauri nini hasa?
Kwa namna fulani ambapo mwaka jana tumeona Mama Samia alichokifanya kwenye swala la utalii, alifanya vizuri sana kwenye masuala ya marketing na kuitangaza Tanzania kwa ujumla. Na nafikiri wenzetu ndo walipotushinda, walitutangulia na ndo kilichowasababisha waka move on kwenye masuala ya utalii. Nahisi hata mpaka sasa hivi wanafanya vizuri, ila waongeze tena pia nguvu kwenye masuala yao ya marketing, hasa kutengeneza tuseme matangazo nje ya Tanzania kule ambapo kuna wateja wetu. Mfano kama unavyoona, kulikuwa kuna t-shirt za Arsenal zimeandikwa Visit Rwanda. Wanatangaza Uingereza. Kwa hiyo natamani na wao wangeweza kufanya kitu kama hicho, wakaiga ule mfano wa kutengeneza, kufanya marketing sehemu ambapo wateja wao wanapatikana. Mfano watalii wengi wanapatikana ni Uingereza, nchi za Ulaya ambazo mara nyingi ndo wanafanya vacation kila mwaka. Naweza kuongelea kwa style hiyo. Lakini
Tanzania tu, okay, sawa. Tanzania tuna sehemu nyingi sana, yani maanake vivutio vya watalii vingi. Ungepewa nafasi ya kukisimamia kimoja katika masuala mazima ya kukitangaza, yani tuna mbuga za wanyama, lakini pia tuna hifadhi kama Ngorongoro Craters sijui na nini na vinginevyo, Mikumi na hivyo. Ungepewa sehemu moja ukakae ufanye shughuli zako za kitalii, ungechagua wapi?
Napenda sana Mount Kilimanjaro. Maana ni sehemu ambayo ina unique features ambazo duniani huwezi kuzikuta sehemu nyingi. Kwa sababu ni mlima Kilimanjaro upo sehemu, uko kwenye region ambayo ni tropical, lakini una glacial ambazo ni kubwa sana. Kitu ambacho kinakupa unique duniani. Ningetamani nifanye sana kazi pale. Lakini pia ukiachana na ile glacial iliyoko pale, ni sehemu ambayo unaweza ukapata climate zote. I mean ukapata tropical ndani ya sehemu moja, alafu ukapata savannah, alafu ukapata desert hadi kwenye ice. Kwa hiyo ni sehemu fulani ina unique features tofauti tofauti. Ningependa sana ningekaa pale kwenye masuala yangu ya utalii, nahisi kama ningeweza ku move on.
Hivi kwa mfano ukipata nafasi ya kwenda nje, inawezekana unasafiri nje ya nchi, mtu anapokuuliza kuhusiana na Tanzania, huwa unapenda kumwambia kwamba, yani unamwelezea nini zaidi kuhusiana na nchi yako?
Mara nyingi nimeona watu wengi wanaifahamu Tanzania kupitia Zanzibar na Kilimanjaro. Kwa hiyo ningeweza nikaelezea zaidi kuhusiana na vivutio vinavyopatikana Tanzania, pia hata lugha yetu ya Swahili ambayo nje ni maarufu sana, pia naweza nikaelezea kupitia hivyo vitu.
Okay, linapokuja swala la kijana kuajiriwa ama kujiajiri, ungepewa nafasi ya kumshauri, ungemshauri kufanya nini?
Unachosema ni unachouliza kwenye swala la kuajiriwa na kutokuajiriwa ni la mtu mwenyewe kuamua. Maana kwenye swala la ujasiriamali, yani kujiajiri, linahitaji mtu kujitoa, yani mtu kukubali kutake risk. Na ni mara chache sana na watu wachache sana wanakubali kutake risk. Kwa hiyo sasa inategemea mtu yuko yani kaamuaje yani kwenye maisha yake kuamua kutake risk au kuajiriwa. Lakini kama mimi ambavyo naweza kumuelezea mtu yeyote, naweza kumuelezea kitu ambacho nimeshakifanya. Naweza nikamshauri sana kwenye upande ambao mimi nilipo, upande wa kujiajiri. Lakini sasa pia kuajiriwa nayo ni kila mtu anaangalia pia amekuwa specialized na kitu gani anachokipenda. Naweza nikaongea kwa style hiyo.
Sawa. Wewe umeamua kujiajiri kupitia bidhaa za simu na vifaa vingine vya electronics. Kitu gani katika hivyo vyote unavyovifanya una enjoy? Yani unafurahia kukifanyia biashara, yani unafurahia ukiwa ofisini kwako, yani kuuza simu, kuuza accessories zake, labda cover, glass na vitu vingine.
Mimi nafurahia kwenye industry ambayo nafanya, nafurahia maana mimi napenda sana kufanya biashara na ndio maana niliamua kusomea masomo ya biashara. Kwa hiyo napenda sana kutoa service, hasa hasa good service. Kwa mteja wangu anavyokuja, anavyomhudumia, then akaondoka akiwa anafurahia na tabasamu, then baadaye akaenda kunirecommend kwa wengine. Ndio vitu ambavyo ninafurahia. Ndio maana Mtui tuna base sana kwenye masuala ya quality. Kuhakikisha mteja wetu anaondoka akiwa na tabasamu na anafurahia zaidi na atarudi.
Siku gani ambayo ilikuwa ni siku ngumu sana kazini kwako?
Siku ngumu kazini ilikuwa ni kipindi naanza biashara, lakini nilikuwa tayari nishapiga baadhi ya hatua. Ila kuna changamoto tulipata ambayo ni tulihisiwa kwamba tunawezekana kwenye stock yetu kuna simu ambazo ni za wizi. Tukachukuliwa tukapelekwa Central pale, tukakaa ndani siku moja, lakini kesho yake walijidhihirishia kwamba hatuna stock ya wizi na wakatuachia na kila kitu kikakaa salama. Ila siku ilikuwa ngumu sana, maana sikuwahi kutegemea kwamba nitaweza kuingia ndani alafu kuzingatia sina makosa. Lakini pia nilijifunza kitu kwamba kuna watu wengine unaweza kuona wako magerezani au ndani, Ila wameingia bahati mbaya, na yani sio kwamba tuwachukulie kama labda ni waovu au hapana. Kwani kuna namna ambapo nijifunza kitu.
Inapotokea mteja amekuja kwako hajaridhika na kile ambacho alikuwa anakihitaji, wewe imewahi kutokea hiyo?
Huwaga ni mara chache sana. Mara chache sana mteja kufika dukani asiridhike. Kwani si kabla mteja hajanunua kitu tunampa maelezo ya kutosha na tunamsikiliza yeye mwenyewe anapenda kitu gani, anataka kitu gani, then ndo tunamhudumia. Lakini kama mteja akirudi labda amerudi hicho kifaa au kina changamoto, then tunaangalia namna tunambadilishia, kama ni ya kurekebisha tunamrekebishia, kama iko under warranty tuna solve. Lakini pia hata kama iko out of warranty tunamsikiliza kama mteja wetu, then tunamhudumia. Kwa hiyo ndo tunavyofanya dukani kwetu.
Kuna mistari ya wasanii mbalimbali kama Roma aliwahi kuimba kuhusiana na masuala mazima ya simu kwamba kijana anamiliki simu ya milioni na zaidi, lakini haingizi chochote, mtaji ambao bora angeutumia walau hata kufuga kuku. Ukisikia kauli ya namna hiyo ya mtu kuonesha kwamba kama yani anasa, yani kutumia bidhaa ya simu ambayo ni ya gharama kubwa ni anasa, wewe unatamani kumwambia nini kuhusiana na vitu kama hivyo?
Unajua yale ni mawazo, ni mtazamo wa mtu, na kila mtu ana mtazamo tofauti kwenye maisha yake. Ndio maana kuna philosopher mmoja anaitwa Aristotle, nilimsoma kwenye vitabu vya filosofi vya falsafa nikiwa nasoma chuoni. I mean, Aristotle alikuwa akiamini kwenye, alikuwa alielezea kitu kimoja akawa anasema the purpose of life is to attain happiness, akiwa na maana kwamba haya maisha, yani dhumuni la maisha ni mtu kuweza kuwa na furaha. Kwa hiyo kwamba vitu vyote tunavyotafuta mwisho wa siku au hatima yetu ni kuweza kuwa na furaha. Tunatafuta pesa kwa ajili ya kuweza kuwa na familia nzuri, kuwa na furaha. Tunatafuta hela ili kuwa na vitu vizuri ili tuwe na furaha. Kwa hiyo kama mtu anaweza kununua simu na anakuwa anafurahi, ni sawa, yuko sahihi kabisa. Kwa sababu unaweza ukasema kila siku utanunua hichi, utanunua mpaka siku zako za kuishi duniani zikawa zimeisha, haujawahi kufurahia. Kwa hiyo kama unaweza kufanya kitu kikakufurahisha, unaweza ukafanya. Lakini pia haya inawezekana akawa ni mawazo yake au mtazamo wake, ila kuna watu wananunua simu na simu ni kama ofisi zao. Hata mwenyewe simu ndio kama ofisi. Naitumia kwa ajili ya kutengeneza content zangu za bidhaa zangu dukani. Pia natumia kwa ajili ya kufanya kazi kama hizo, kuchukua labda kuedit vitu kibao. Sasa hivi simu zina AI, kuna mambo mengi tunatumia inatusaidia. Kwa hiyo sioni kama ndo, lakini pia kila mtu ana mtazamo wake, kwa hiyo siwezi kumpinga. Labda kuna watu wanaonunua ile simu lakini hawajui thamani yake. Ambao tunaweka kwenye lile kundi la watu ambao wananunua simu ili wawe nao wafurahi. Lakini kuna wengine wananunua simu kwa ajili ya hivyo nilivyokuambia. Kwa hiyo hiyo sio
Inatokea mteja akaja dukani kwako, kwa kumtizama tunaona mbona simu hii anayotaka kununua haiendani, yani ni mtu mzima sana. Simu anayonunua labda ni simu ambayo angenunua kijana ambaye labda ni content creator au ni kijana ambaye labda ana vitu vingi, yani huwa unatamani kumshauri mteja, na ungepata nafasi ya kumshauri ungemwambia nini?
Hasa huwezi mjua mtu background yake. Mara nyingi huwezi kujua mtu background yake. Unaweza kukuta vijana wengi wanakwambia unanunua simu ya gharama, kwa nini usiende kununua kiwanja? Unaweza kukuta hata yule mtu tayari ashanunua vitu vyote hivyo. Kwa hiyo pia simu anakuwa anahitaji tu kuweza kuongezea kwenye mambo yake. Kwa hiyo siwezi nikamshauri sana. Kikubwa ninachomshauri anunue kitu ambacho ni original, kitu cha kudumu. Maana hata hizi simu unazonunua leo utanunua milioni 3, baada ya miaka 5 unakuta ile simu isha depreciate na bei itakuwa ni iko chini. Kwa hiyo hiyo sio sababu ya kwamba eti aache kununua simu ambayo ni mpya kwa gharama, kwa hela ya juu, then akanunue simu ambayo ni used au simu ya chini. Hapana. Hapana. Na kama nilivyokuambia kila mtu ana preference yake, yani kila mtu ana interest zake, ana vitu anavyovipenda. Kwa hiyo siwezi nikampangia mteja. Namsikiliza, ninachofanya kwa upande wangu ni kuhakikisha anapata kile kitu alichokuwa anakitaka. Na siku zote kwenye biashara tulivyosoma natakiwa tusikilize mahitaji ya mteja, sio mahitaji yetu.
Sawa. Kwenye biashara hii ya simu, vijana wengi hasa katika jiji la Mwanza, inawezekana wengine wako nje ya jiji la Mwanza kwa sasa. Ukimuuliza mtu atakwambia, unamfahamu mtu huyu? Bwana, mtu mimi ndo alinifundisha kazi. Na ukitizama katika hatua ambazo amezifikia, kwa macho ya kawaida ukiona ni kama hampo mbali sana.
Japo kila mtu anajua namna ambavyo labda ameshajitengeneza. Ni watu wachache sana ambao wana roho ya kusaidia mtu kwa namna hiyo. Hii wewe iliwezekanaje yani? Uliweza vipi?
Kama nilivyokuwa naelezea pia mwanzo, mitazamo, watu wanakuwa na mitazamo tofauti tofauti. Lakini mimi pia na mtazamo wangu ambao ni tofauti na wenzangu, labda inawezekana. Maana mimi ni ngumu sana kushindwa kumsaidia mtu ambaye ameona anaweza kumsaidia. Kwa hiyo mtu kama amekuja kwangu na jitahidi kadri ya uwezo wangu kumsaidia kulingana na uwezo wangu. Kama mtu amekuja hivi anahitaji kufundishwa masuala ya simu na anadili na masuala ya simu, huwa namuelekeza, na kama ataweka juhudi anafanikiwa. Na mimi naamini sana kwenye kufanikiwa as a team. Maana hata naamini siku moja tukipanda wote juu, I mean tukipanda wote tukipanda juu, hata ikitokea changamoto yoyote, ni rahisi sana kuweza kusaidiwa na wenzangu, maana nao niliwashika mkono nao walifika juu. Lakini itakuwaje pale ambapo nimepambana mwenyewe na nimefika level fulani ya juu, alafu nikapata changamoto pale, kwa maana hiyo wenzangu wote naona wako chini, hawawezi wakanisaidia. Kwa hiyo mimi naamini kwenye mafanikio ya namna hiyo.
Mpaka kuingia katika biashara hii na kuwasaidia baadhi ya vijana wenzako, Mtui alianzia wapi pia? Alianza kama winga, labda kuna wale ambao unazaliwa nyumbani, labda ni duka la familia na nini. Mtui starting point ilikuwa wapi pia?
Mimi namshukuru Mungu. Mimi nilianzia biashara yangu wakati nasoma chuoni. Nilianza kwenye kuuza, kuchukua kiasi kidogo cha boom, nikawa nanunua baadhi ya accessories, flash na memory card, nikawa nasambaza naziuza chuoni. Na pia nilikuwa najitahidi kupiga software kwenye laptop, I mean window, then watu wananilipa kidogo kidogo. Kwa hiyo kipindi hicho ndo nikaanzia pia udalali wa hapo kuuza vitu used, nikiwa nasoma mwaka wa pili mwishoni, wa tatu nikapambana, wa nne, wa I mean wa tatu nikamaliza chuo, nikaja mtaani. Nilipokuja mtaani tayari nilikuwa na idea za biashara ya simu tokea kipindi nakaribia kumaliza chuo. Kwa hiyo nilikuwa nishaandaa business proposal. Nilipomaliza chuo ndo nikaanza kuifanyia kazi. Nikaja mjini, bahati nzuri nilikutana na brother wangu mmoja anaitwa Sunday, ndo akaanza kunielekeza kila kitu. Akawa ananiambia dogo, utakuwa unakuja hapa, utakaa hapa, then nikawa nakaa kama mtu wa kati. Na namshukuru Mungu, kipindi kile sikuwa na kitu, nilikuwa naaminiwa tu. Nikichukua kitu cha mtu naenda kuuza kwa mteja, nikimaliza nahakikisha mteja amepata kitu kizuri, na pia aliyenikabidhi kitu chake na kurudisha, na mimi naenda kulipa kwa wakati. Kwa hiyo ilinisaidia sana, nikaanza kupambana, then ndo nikapata mtaji mpaka hapa nilipofikia, namshukuru Mungu.
Kuna vitu vitatu umeambiwa uchague kimoja. Kuna pesa, manake kama ni capital, lakini kuna uaminifu, lakini pia kuna bidhaa bora, yani quality. Unaona, kuna quality, kuna pesa na kuna uaminifu. Kati ya hivyo ambavyo ukiambiwa uchague katika sanduku au katika kikapu, utachagua nini wewe?
Nahisi uaminifu ni kitu cha kwanza, maana najua ukibeba uaminifu pia na quality utakuwa umebeba. Na ukishabeba uaminifu, hela zitakufuata. Maana ukishakuwa na uaminifu ni rahisi sana mtu kukuamini akakupa hata milioni 20, akakupa kama uzungushe, kuliko nichukue pesa 100,000 au milioni 1 kwa wakati huo. Sijui kama umenielewa. Ni rahisi sana mteja uliyemuuzia bidhaa, yani ni rahisi sana mteja kumuonyesha uaminifu kwa kumuuzia bidhaa bora, akaenda kukutangaza kwa jina zuri mtaani, akakuletea wateja wengine zaidi, wakanunua, ukatengeneza faida, kuliko kumwekea mteja bei kubwa alafu kumuuzia tena kitu ambacho hakina quality. Kwa hiyo uaminifu unaendana na quality. It means ukishabeba uaminifu pia quality itaandamana na wewe. Huwezi ukauza kitu cha ovyo kwa sababu ni mwaminifu. Lazima uwe mwaminifu kwa wateja wako, na uaminifu huo utatengenezwa pale ambapo utauza bidhaa ambazo ni bora kwa wateja wako. Alafu pia utakapo deliver zile products. Kwa maana hiyo uaminifu ndo nguzo, then vitu vingine vinakuja. Ukishakuwa na uaminifu, pesa itafuata, kila kitu kitakaa sawa. Na ndio hicho kilichonisaidia nahisi.
Sawa.
Hiyo ndo siri ya mafanikio.
Ni kweli kwamba wingi wa wateja katika biashara hauna haja ya kufanya matangazo mengi ili hali una wateja wa kutosha katika biashara yako? Mtu wa hivyo, mtu akiwa anakuambia mimi wateja ninao dukani, kwa hiyo sina uhitaji wa kufanya matangazo sana. Mtu wa huyo akiwa na mantiki hiyo au akiwa na mlengo huo, unatamani kumshauri nini?
Unajua kila mtu kama nilivyokuambia, kila mtu ana mtazamo wake, lakini mimi naamini sana kwenye kufanya marketing. Na kinachonipa nguvu zaidi ninavyoona makampuni makubwa ambayo tayari brand zao ni kubwa, ambazo nikiziona tu nilifikiri labda hamna haja ya kufanya marketing, ila kila siku kila leo naona wanatengeneza matangazo ya gharama na wanafanya sponsor ads kwenye mitandao ya kijamii, wanatumia nguvu nyingi sana pia nao kwenye marketing. Na naweza nikaelezea baadhi: Coca-Cola, tunaona pia Gucci, tunaona pia Rolex, kila siku wanaendelea kuweka hela. Tunaona pia Ferrari. Kwa kila siku wanaweka hela kwa ajili ya kutangaza bidhaa zao, na wateja walionao ni wengi na wanajulikana. Sasa mimi ambaye bado wateja wangu ni wachache hivi, siwezi kuacha kuendelea kufanya marketing, maana brand ina maana kubwa sana, ina maana ndefu sana, pana kidogo. Brand haiwezi kutengenezwa siku moja. Unaweza ukaona leo Coca-Cola unaiona kila mahali ipo duniani, lakini ilitangazwa muda mrefu mpaka tukaiona kwa jinsi ambavyo tunaiona. Inawezekana Coca-Cola ikiacha kufanya marketing vile watapotea. Kwa hiyo inabidi waendeleze ili kuendelea kukuza brand yao. Kwa hiyo kuna mambo mengi kwenye biashara ambayo ndo tunatakiwa tujifunze. Na hisi hicho ni kitu pia cha kuweza kujifunza.
At once time umepokea mwaliko wa lunch au dinner, mwaliko wa Mark Zuckerberg, lakini pia mwaliko wa Elon Musk na mwaliko wa Aliko Dangote. Utakwenda utaaccept mwaliko wa nani at the same time?
Mi kiukweli ni napenda teknolojia. Napenda teknolojia kwa na wote, hata pia Mark Zuckerberg sijasema kwamba hayuko kwenye teknoloji au Aliko Dangote, ila napenda sana teknolojia. Mi nitaenda kwenye upande wa Elon Musk, na ndo mtu ambaye nahisi ni role model wangu, japokuwa bado siwezi kufuata nyayo zake, ila ndo nakubali sana kwenye upande wa teknolojia. Kwa hiyo nitaenda kwenye upande wa Elon Musk ili niweze kujifunza zaidi kuhusiana na teknolojia, maana dunia tunapoelekea zaidi ni kwenye miaka ya mbele watu watakao faidi zaidi ni watu walio invest kwenye upande wa teknolojia, kwenye teknolojia. Kwa hiyo mimi napenda sana teknolojia, nitaenda kwa Elon Musk.
Okay, sawa. Umepewa platform hizi utangaze biashara yako. Kuna Instagram, kuna Facebook, japo zote ziko under Meta, kuna Twitter, kuna YouTube, kuna TikTok. Utachagua njia gani? Umepewa option kati ya hizo ili biashara yako yafikie wateja wako unachoamini wewe, ambako wateja wa Mtui wanapatikana ni wapi?
Yaani kwa maana hiyo nichague option moja.
Uchague kati moja kati ya hizo.
Mi zote nazitumia na zote zina matokeo mazuri, ila kuna algorithm zinatofautiana ya TikTok, Instagram, Facebook na Twitter, japokuwa I mean X, japokuwa situmii X. Lakini napenda sana ya Instagram, maana naona ninapofanya biashara Instagram, matokeo ya Instagram naona kwa jinsi ambavyo yalivyo ina matokeo mazuri kulinganisha na mitandao mingine. Naweza nikachagua hivyo. Napenda sana Instagram, tuseme hivyo.
Sawa. Ni kweli kwamba Watanzania wengi tunapenda vitu vya bei ya chini na vyenye quality kubwa.
Of course mwenyewe napenda vitu vya bei ya chini. Lakini ikija kwenye swala la quality, haijai kukaa quality haya, I mean quality haijai kukaa sehemu moja na bei rahisi.
High price.
Hauwezi ukakuta Nike inauza bei, Nike ambayo ni original kabisa inaweza kauzwa bei sawa na Nike ambayo ni copy. Haijai kukaa hivyo vitu, haijai kukaa room moja. Kwa hiyo tunachotakiwa ujiambia ukweli na tunachotakiwa tuamini kwamba tujue kabisa quality na bei rahisi hazijai kukaa sehemu moja. Na mimi naweza nikamshauri mtu yoyote kama mimi ninavyoamini, kama sasa hivi hauwezi ku afford, unaweza ukaendelea navyo, lakini kama siku ikifikia umetokea ku afford, na kushauri uweze kununua kitu ambacho ni quality. Maana kitu ambacho ni quality cha kwanza kinakuashua kwenye durability, it means kinakaa muda mrefu bila kuharibika. Na kufuatilia vizuri, mtu aliyenunua bidhaa ambayo ni quality, ambayo ni original, aliweza kudumu nayo muda mrefu zaidi. Kama alinunua tuseme 700,000, alafu ile ile nyingine ikawa inauzwa kopi 300,000, yule mtu ambaye alinunua ile bidhaa 700,000 alitumia ile bidhaa ndani ya miaka 10 au tuseme miaka 5 bila kumsumbua na wala kuwa na changamoto yote wala stress. Lakini aliyenunua kopi ya miaka ya, I mean, ya 300,000, Alitumia ile bidhaa ndani ya muda mchache ikaharibika, na inawezekana alitumia kwenye miaka 5 alinunua bidhaa hata zaidi ya mara 3. Ukipiga hesabu kabisa utaona mwenye hasara ni yule aliyenunua ile bidhaa ambayo ni copy. Kwa hiyo mimi naamini sana kwenye upande wa quality, maana haijai kumwangusha mtu. Alafu ukiachana pia na kuamini tu kwenye quality, ni vizuri sana mtu unajifeel kwamba unacho haujajidanganya nafsi yako. Yaani unajua hichi ulichonunua ni original na unafurahia, sio kujidanganya nafsi kwamba ninatumia kitu kama kitu fulani ambacho ni original, hapana.
Sawa. Kuna seti ya watu watatu hapa. Seti ya kwanza ni Amina na Juma wanaanza chuo. Seti ya pili ni Jumanne na Neema wako chuoni. Na seti ya mwisho ni Halima na Malko wanamaliza chuo. Naomba washauri seti ya kwanza. Afu baada ya hapo ushauri seti ya pili walioko chuo, na seti ya mwisho uwashauri hawa ambao wanamaliza chuo.
Seti ya kwanza ni Amina na wanaanza chuo.
Juma wanaanza chuo. Ukipewa nafasi ya kuwashauri utawashauri
Ni washauri kwenye upande wa masomo au biashara au
kivyovyote. Kijana umepewa sasa, bwana Mtui, kuna wadogo zako wanaanza chuo, washauri chochote.
labda nikiwashauri kwa ujumla kabisa, mimi nitawashauri kwamba ni vizuri kabisa kwa walivyoamua kuchagua kuendelea na masomo ili kuendelea kunoa, yani kujifunza zaidi, kuwa na maarifa kabla ya kuingia mtaani. Wamefanya jambo zuri, lakini wakiwa chuoni wasijihakikishie kwamba ni uhakika kumaliza chuo maisha yatakuwa mazuri. Wanachotakiwa wajue kabisa kwamba baada ya chuo maisha yanaweza kuwa magumu. Waeke kama ni 100%, tuseme 80% kwamba maisha yanaweza kuwa magumu, akijua kwamba atakachosomea anaweza akakosa kazi. Yani uhakika ndani ya 80% atakosa kazi. Kwa hizo 20 zilizobaki ni bahati. Kwa hiyo wanaweza kwa kipindi hicho anachoanza shule ni muda mzuri wa yeye kujifunza darasani, pia akipata nafasi muda ambao yuko free ajifunze pia mtaani. Yani aanze kujaribu fursa mbalimbali akiwa na ule muda wa ziada. Naweza nikawaelezea kwa staili hiyo. Kwa maana hiyo akimaliza chuo wakiwa wanaangalia pia kazi, ila tayari anakuwa ameshakuwa na kitu ambacho kitaendelea kumshikilia wakati anaendelea kuangalia kitu ambacho amesomea kwenye career yake.
Na hawa seti ya mwisho, hawa wengine katikati tumeshagusia seti ya mwisho wanaomaliza chuo. Maana yake kumekuwa na kundi la vijana wengi ama wahitimu wengi, anapomaliza chuo anashindwa, yani mguu wa kutoka haoni.
Namshukuru Mungu mimi mwenyewe nimepitia hiyo changamoto, japokuwa tayari nilikuwa nishajipanga kisaikolojia kwamba nilijua kabisa nikimaliza chuo kitu ninachosomea sitoweza kupata kazi kirahisi. Lakini hao wanaomaliza chuo pia ni washauri hivyo hivyo. Siendi sana na kundi la kwanza, siendi mbali sana na kundi la kwanza, ila naweza nikawashauri pia wakati huu wao washaanza kuchelewa kidogo, ila wanapoenda mtaani wategemee, yani tuweke matarajio kwamba wategemee cha kwanza kuwa disappointed, yani kama walitegemea kumaliza tu chuo ataingia mtaani watapata kazi nzuri ofisini, atakuwa anaenda ofisini anatoka jioni, kila kitu, mshahara mwisho wa mwezi, kidogo wavunje matumaini ya hivyo, I mean wavunje au mategemeo ya hivyo, au matarajio ya hivyo. Waanze kujua kabisa akiingia mtaani panaweza pakawa pagumu, na wataweza wakahitajika wao kwamba wajitafutie ajira au wajiajiri, I mean wajiajiri, waanze kutafuta riziki wenyewe mtaani. Naweza nikawashauri kwa staili hiyo. Lakini pia hizo ni changamoto wanapoingia mtaani. Naweza nikawashauri kwamba hata ikitokea hivyo kama wamekosa kazi, wanachotaka kujua ni changamoto zilizopo kwenye maisha, na hicho kipindi kitakuwa kigumu, ila baada ya kupitia hizo changamoto watakuwa tayari, kila mtu atapata kitu cha kufanya. Kuna ambaye atakayeajiriwa, kuna mwingine atakuwa tayari ashapata kifursa chake cha kufanya. Kwa hiyo ataenda tu, kwani changamoto atazipitia kwa muda, lakini baada ya hapo kila mtu atakaa. Naona wenzangu kipindi tumaliza chuo kila mtu alikuwa anateseka kwa namna fulani, huyu ameajiriwa, amekaa mwezi ameachia kazi, wengine wamejiajiri, wamepata hasara. Lakini namshukuru Mungu, naona asilimia karibia 80 sasa hivi kuna wengine wameshaolewa, wana familia zao, wana biashara zao, maisha yanaenda. Kwani swala la muda, ila matarajio au yale kwamba maisha baada ya maisha ya chuo kila kitu kitaenda sawa kidogo, wategemee changamoto, baadhi ya changamoto.
Ukikutana kijana akakwambia brother, natafuta kazi, unatamani kumwambia nini?
Mi namuonea huruma sana kijana wa staili hiyo ambaye mpaka sasa anaenda sehemu anasema anatafuta kazi. Maana siku hizi vijana wengi hata kama ni Sijajaribu kutafuta kazi, lakini naona vijana wanaonifuata mimi ambao nafanya nao kazi ni vijana ambao hawajaja direct kwangu kuniambia na tafuta kazi, bali wali show value, yani walionyesha thamani yao ya mimi kuweza kuwa nao na kuweza kufanya nao kazi. Kwa hiyo ni bora kijana ambaye anatafuta kazi asiende kwa staili ya kutafuta kazi, aende aonyeshe nini ambacho anacho kitakachomsababisha apewe kazi. Maana vijana wanaotafuta kazi ni wengi. Wewe unachotakiwa ni kuonyesha ni kitu gani cha utofauti unacho kuwazidi wenzako ili uweze kupewa kazi. Unaweza kukuta sehemu wanatafuta mashefu au wanatafuta mawaiter au wanatafuta mtu wa marketing. Tuseme labda mfano kwenye swala la mtu wa marketing. Then wewe unaenda kusema natafuta kazi, nahitaji hiyo kazi ya marketing mnipe. Huyo kijana akikompete na kijana ambaye tayari anafanya marketing, akaenda na CV zinazoeleweka, akaenda akaonyesha kazi zake labda za Instagram au kwenye mitandao ya kijamii kwamba mimi bwana natengeneza content maudhui ya marketing, nafanya hivi na kazi zangu zinafikia watu wengi. Maana marketing ni kufikia watu, alafu sales ndo mauzo. Kwa hiyo marketing, ukishapata kazi ya marketing it means una watu wengi. Kama unaweza kufikisha ujumbe au product kwa watu wengi, ikafika kwa watu wengi, hicho ndo tunachosema swala la marketing. Kwa hiyo yule kijana ambaye atakaenda tayari ana account ina run vizuri au anaweza kutengeneza maudhui vizuri, anaweza akapata kazi haraka kwa sababu ameshaonyesha thamani, ameshaonyesha value ukilinganisha na yule kijana ambaye ameenda akiwa anasema kwamba anaweza akafanya marketing, anataka marketing, japokuwa kweli ana CV nzuri ya darasani, lakini tunachoangalia sasa hivi, wanachoangalia sasa hivi ni dunia inachoangalia sasa hivi ni unachokifanya, hawaangalii CV. Ndio maana Elon Musk mara ya mwisho alitangaza akasema kwamba kama unahitaji kazi, njoo ili alafu nionyeshe kitu cha utofauti ulicho nacho, haijalishi wala hataki CV, yani hataki vyeti vyako wala nini, njoo tuonyeshe una nini. Kwa hiyo hicho ndo kitu cha msingi ambacho tunatakiwa tuwe nacho, kuwa wabunifu, kuwa tofauti ili uweze kuwa na value tofauti na wenzako. Naweza kuongea kwa staili hiyo, kumshauri kijana ambaye anatafuta kazi ajitahidi kuintroduce value yake, thamani yake kwa kazi anayoiomba, na kabla ya kuomba kazi atengeneze mazingira ya kuonyesha kwamba hiyo kazi anaiweza. Naweza nikaongelea kwa staili hiyo.
Sawa. Hivi tabia za vijana hasa wa kiume wauza simu ziko vipi?
Yaani ukiwa na maana kwamba
Tabia yani tabia muuza simu, nasikia mtu anakuambia ni muuza simu. Kuna logic ambayo ipo labda kwamba ni watu wa totozi sana na vitu vingine. Wewe unaamini nini yani ukipewa nafasi labda Tanzania tu umekuteua kuwa msemaji wa wanaume wauza simu?
Hicho unachosema ni sawa, maana sisi I mean wauza simu sio kwamba ni watu ambao wanatokea kwenye jamii fulani, waliofundishwa jamii fulani, ila ni watu wanaotokea kwenye jamii zenye tamaduni tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna wale ambao wanakuja kwenye industry waaminifu, wanapambana, wanajua nini wanachokifanya. Wengine wana long term goals, yani wana malengo ya muda mrefu, kuna wengine wana malengo ya muda mfupi. Kwa hiyo na bahati mbaya sana kwenye maisha, ukiongelea swala au kitu kibaya, ukimwongelea mtu kitu kuhusu kitu kibaya au sifa mbaya, inaenda zaidi kuliko kuongelea sifa nzuri. Kwa hiyo kuna wale vijana ambao unakuta ni wachache, wameingia kwenye industry ya simu, then wakaenda kuonyesha vitu au vitu vichafu au tabia mbaya au kutokuonyesha uaminifu, tunaweza kusema kwa hivyo wanasababisha tunaonekana wauza simu na sisi kama labda hatujitambui, lakini sio kweli. Kwa hizo ni changamoto, nafikiri sio kwenye kuuza simu tu, pia zipo kwenye industry nyingine, lakini ndio hivyo. Na sio kweli kwamba wauza simu wote wanaweza kuwa ni watu wa namna hiyo, staili moja, maana kila mtu ametoka sehemu tofauti tofauti. Naweza nikaelezea kwa namna hiyo.
Sawa. Hivi ukipata nafasi ya kuzungumza na vijana wa Kitanzania kuhusu sasa biashara, watu wakagawa topic, wote chagua topic gani ya kuzungumza nao?
Sasa kwenye swala la biashara, yani kwamba nizungumze nao kuhusu masuala ya biashara namna
Yaani kwa maana ya kwamba yani kila mtu anatakiwa asort kitu cha kuja kuzungumza na vijana, labda kwamba kuna mtu anataka kuja kuzungumzia labda kuhusiana na mitaji, kuna mtu anataka kuja kuzungumzia kuhusiana labda na kuwekeza, yani kwamba ukiwa unafanya biashara wekeza sehemu fulani. Wewe utachagua topic gani ya kwenda kuambia vijana?
mimi nitaenda kuongelea swala la kuwashawishi vijana kuamua Kuamua kupambana, I mean kwenye biashara, yaani wajiingize kwenye biashara na kuamua kutafuta fursa, yani kuchangamkia fursa zilizoko kwenye biashara, yani waamue waanze kufanya. Naweza nikawashauri kwa staili hiyo, yani kwa neno rahisi naweza nikawaambia au nikawashauri kwenye ku take risk, waamue kwenye maisha yao ku take risk, kupambana kwa ajili ya kuweza kupata kuweza kujikwamua. Kwa maana hiyo vijana wengi waangalie fursa zilizopo, wazichangamkie, wainvest, wasiogope hasara, hasara zipo. Badala ya kukaa mtaani wakiwa wanalalamika kazi hamna, wanaipondea serikali, labda hatupati kazi, kulalamika hamna mtu anamsaidia, mandugu amsaidii, huyo huyo kijana aingie mtaani aanze kupambana. Anaweza akaanza kama winga kama tulivyoanza sisi na akafika mbali. Aamue kutake risk, ajicommit, afocus, atafanikiwa tu. Na nimeona hicho kitu ambacho vijana wengi wanavyo na tabia ya kulalamika. Yaani kijana kila saa anabaki akilalamika kwamba mimi sijapata mtu wa kunisupport, sipati mtu wa kunishika mkono, lakini uhalisia uliopo vijana wengi waliofanikiwa hawajasapotiwa. Ni mtu kuamua kutake risk. Watu wanapitia changamoto nyingi, hawaongelei changamoto. Ukifuatilia hata kwenye mitandao ya kijamii, vijana wanaonekana tu wanakula bata, lakini hawashare idea kwamba behind of the scene kama kuna changamoto wanazopata hawaongelei. Kwa wale vijana wengi wanahisi kama wao, yani wanahisi kukata tamaa, wanajihisi kukata tamaa kwa sababu ya kuona vijana wenzao mbona wanasonga, lakini behind of the scene hawaonyeshi kama kuna wenzao wanateseka wala nini. Kwa hiyo zile zisiwafedheshe na zisiwakatishe tamaa. Kinachotakiwa ni kupambana, angalie kwa kila siku anaongeza nini kwenye maisha yake, kila siku anafanya kitu gani ambacho kimeongezeka kwenye maisha yake, aweze kutake risk, vitu kama hivyo. Mungu anapenda kusaidia mtu ambaye anaweza anayepambana siku zote.
Sawa, kati ya kupiga simu na kuchat, mtu anapenda nini?
Napenda sana kupiga simu. Mtu anipigie simu, napenda sana. Au kama mtu atatuma message angalau, sio kama najifanya, lakini ukizingatia kwa mtu yeyote ambaye ni mfanyabiashara, hapendi, yani anakuwa na message nyingi kwenye simu. Hasa mfanyabiashara ukimtumia message unamwambia habari, alafu hujabainisha kitu ambacho unahitaji, ili akiona ile message aweze kukujibu, inakuwa inachosha sana. Pale umefungua simu unakuta message ni nyingi, alafu nakuta mtu amekuandikia habari hajabainisha alichokuwa anakusudia. Ndio maana napenda sana mtu anayepiga simu. Na mtu anayepiga simu, kwa mfano akinipigia halo, habari, salama, naendeleaje, naendelea vizuri, then aka mention anachokiulizia, napenda sana. Tofauti na mtu anayepiga habari, salama, salamu zinakuwa ndefu. Ukizingatia kwa siku unapokea ni simu nyingi kutoka kwa wateja, unamuelekeza, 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 inachosha. Nimeona kuna jamaa mmoja pia alikuwa anaongelea hilo swala la mtu anaingia kutafuta kazi labda kwenye page za watu Instagram, account za watu Instagram, anaenda DM pale anaandika hello, habari, bala abainishe anachokitaka. Mwisho wa siku anahisi kama hajajibiwa, lakini ingekuwa bora mtu anakwambia habari, samahani, mimi naitwa mtu fulani, nilikuwa na changamoto hii na hii, naomba kama ukiona message hii unijibu. Ni vizuri sana ukifika pale unakuta ile message ya mteja anaulizia kitu, then pale chini ukamjibu direct kwamba hicho unapata na unakipata wapi, ukamjibu message ikiwa imekamilika. It means kama sitakuja kuona tena message yake, anakuwa tayari ashapata details na maelekezo yanayomtosha kuliko yule ambaye aliyetuma neno labda habari, wewe utamjibu salama, karibu. Kesho tena au baadaye tena atatuma nyingine, mimi mzima nilikuwa na changamoto. Utakuja ukute kesho kutwa au lini umjibu tena karibu, niambie changamoto, then ndo aelezee changamoto. Kwa hiyo naona inakuwa ni mlolongo, afu inakera hasa kwa mtu mwenye message nyingi au conversation nyingi kwenye simu yake.
Sawa. Swali lingine la kichokozi. Mtui, mara ya mwisho kulia kwa sababu ya mapenzi ilikuwa ni lini?
Namshukuru Mungu, lakini ukweli sipendi kuzungumziaga maswala yao, lakini kila mtu ana moyo wa nyama na ishanitokeaga, ishanitokea, na sio kwamba ishanitokea, hiyo ni kawaida. Na hii ni kawaida, kama sio wafanyabiashara tushazoea kila siku hasara nini. Kwa hiyo pia hivyo vitu ambavyo watu tunavitegemea kwenye maisha. Na sisi mimi ni mjasiriamali yoyote, kama mimi mwenyewe naamini sana kwenye changamoto, kujifunza kupitia changamoto. Kwa hiyo zinavyotokea changamoto za hivyo, namshukuru Mungu na kwa nimejifunza kitu. Kwa hiyo hiyo ipo na ni kawaida sana.
Ukikutana leo na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ukapewa nafasi ya kuzungumza naye dakika moja, utamwambia neno gani?
Kwenye swala la Mheshimiwa Rais nitamshukuru tu, maana namshukuru Mungu kama unaona biashara zinaenda, kila kitu kinaenda, wateja wanakuja, tunapata chochote. Nitaendelea, nitamshukuru kwa hizo dakika moja ambayo niliyopewa ndogo sana. Nitamshukuru na nitampa maua yake aendelee kutupambania na kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa na amani hivi, maana kama unavyoona kwa wenzetu kila siku vita, hamna biashara yoyote inaweza kufanyika sehemu ambapo hamna amani. Kwa hiyo nitamshukuru na nitaendelea kumwasa aendelee kuhakikisha tunaendelea kuishi kwa amani.
Sawa. Umepewa tiketi mbili za kwenda sehemu hizi mbili kuenjoy. Dubai pamoja na China, sehemu ambazo tunafahamu kwamba ni sehemu zako za biashara, utachagua sehemu ipi kati ya hizi?
Mara ya mwisho, bahati nzuri nishaenda Dubai zaidi ya mara moja. Kwa hiyo sitotamani tena kupachagua, maana tayari nishapaenda, nishaenda. Napenda sana adventure, yani niende sehemu nyingine ambayo ni mpya nijifunze zaidi. Kwa hiyo nitachagua China. Nitachagua China ndio.
Dream country ya Mtui ni wapi? Kwenda kukaa.
Mimi napenda sana Ufaransa. Dream City ni Paris, napapenda sana Paris. Lakini pia dream country yangu au maisha yangu yote nitayafanya nchini kwangu Tanzania, maana napenda tamaduni zetu za Kitanzania tofauti na tamaduni za wenzetu. Nishakaa nje kidogo, nimeona wenzetu wanavyoishi, ila bado nimeendelea kujiproud kuwa Mtanzania, maana maisha yetu ni mazuri sana. Maisha yetu ni cheap, alafu tuna furaha zaidi, japokuwa tuko kwenye nchi ambazo kwenye list ya nchi ambazo hazina furaha inaonekana Tanzania, lakini mimi nahisi sisi tuna furaha zaidi. Kuna tamaduni ambazo sijazipenda kwa wenzetu nyingi sana, kwa hiyo bora niendelee kukaa nchini kwangu, maana ndo tamaduni ambayo ni sehemu ambayo nilipokulia na ishazoea tamaduni zetu, kwa hiyo bora niendelee kukaa huku. Japokuwa kama kule nitaenda kwa ajili ya kutembea, lakini kama vacation then nitarudi nyumbani kwetu Tanzania. Lakini sijai kuwa na hamu ya kuishi nchi labda Marekani wapi, hapana, nitaishi Tanzania. Kule nitatembea, nitarudi Tanzania.
Dream car ya Mtui ni ipi?
Kwenye masuala ya car, dream car, mimi napenda kweli magari, napenda magari mazuri. Naweza nikasema hivyo. Gari lolote ambalo ni zuri nalipenda. Hiyo ndio inaweza kuwa ndoto yangu. Gari lolote ambalo ni zuri napenda. Ndio.
Sawa. Kuna Adidas lakini pia kuna Versace. Utachagua brand gani?
Hizo zote ni brand. Na kama ushajua kuhusu brand, unachotaka uangalie ni quality. Adidas wamebezi, Adidas wote na Versace wote ni mabrand makubwa duniani. Mimi siwezi, kwanza mimi siwezi nikaelezea kwamba brand hii ni nzuri au hii ni nzuri, lakini sasa inategemeana na preference. Ila kwenye hizo brand siwezi nikaelezea direct ni brand ipi ambayo nitaweza kununua.
Ukachaguliwa na hizi kampuni mbili kwenda kufanya nao kazi, kuna Samsung na kuna Apple iPhone. Unachagua kwenda wapi?
Namshukuru Mungu maana mi tokea namaliza chuo sijawahi kufikiria kuajiriwa. Japokuwa labda kama hivyo tunaenda kutafuta hela, unaenda kutafuta riziki, nitachagua kwenye upande wa Apple, japokuwa Samsung nao ni wazuri. Lakini kwa sababu ni lazima nichague moja, itabidi nibaki Apple. Japokuwa sasa bado sijawahi kutegemea kuwa na ndoto hizo za kuajiriwa, maana kuna makampuni kweli yashanifuata labda, lakini sio makubwa hivyo. Sio Apple wala sio Samsung, makampuni madogo madogo, ila bado nikakataa ya kufanya kazi. Maana naamini sana kwenye ndoto zangu kuliko kuajiriwa. Yaani naamini sana kwenye maisha ninayoishi ya uhuru kuliko kwenda kuanza kufuata ratiba za watu.
Mfanya biashara gani kibongo bongo natamani upate nafasi ya kutoka naye dina, ubadilisha naye mawazo ya kibiashara?
Sijui kama kuna mtu yeyote atakayemwambia hilo swali akaacha kumchagua Mo Dewji. Maana ndo mtu ambaye amefanikiwa, na ukiachana kufanikiwa, amefanikiwa akiwa na umri mdogo Afrika. Ndio maana hata ukiongea kwa yuko kwenye list ya mabilionea wa Afrika, ukiachana na Dangote na wafanyabiashara ambao ndo wanaongoza dunia, wanaongoza Afrika kwa utajiri, mabilionea, ila Diamond, I mean Mo Dewji naye yuko kwenye bilionea namba 1 Afrika, bilionea mdogo namba 1 Afrika. The youngest billionaire in Africa, tunamwongelea Mo Dewji. Kwa mimi namkubali sana huyo jamaa, nitaka nimuulize maswali Ilikuwaje akaweza kufanikiwa haraka hivyo? Akaweza kufikia utajiri au hela nyingi kwa wakati mdogo. Kwani nitamani muulize maswali kama hayo ili aweze kunisaidia, pia anipe siri za mafanikio. Japokuwa mara nyingi nimefuatilia siri ni zile zile za uaminifu, kujituma, kufocus, ndo zile zile.
Msanii gani kwenye playlist ya Mtui huwezi ukakosa kusikiliza wimbo wake?
Yani I mean duniani, si ndio?
Duniani. Tukianza na Tanzania.
Mimi nikwambie tu kweli, muziki wa Tanzania siwezi nikabagua, lakini napenda kusikiliza wasanii wa Bongo Flava, nasikiliza sana. Napenda Alikiba, napenda Diamond, wote nawasikiliza. Napenda Harmonize. Kila mtu husema kuna sio baadhi ya nyimbo zote, kuna nyimbo ambazo huwezi kuzikuta kwenye simu yangu kwa sababu naona kuna nyimbo za Harmonize ukikuta baadhi ziko kwenye simu yangu, nyingine zipo. Hivyo hivyo za Diamond, hivyo hivyo za lakini za Alikiba nyingi nakuwa nazipenda zaidi.
Mwisho kabisa wa interview hii, ungependa kuzungumza maneno gani kwa yule ambaye anafuatilia kupitia 93.7 Jembe FM?
Napenda kushauri mtu ambaye anasikiliza hii, aliyekuwa anasikiliza hii interview. Cha kwanza ni kukubali kuwa na udhubutu wa kupambana. Kuwa na udhubutu wa kupambana. Alafu pili, asipende kushauriwa sana. Alafu pili, kama anapitia changamoto, nimwambie ni changamoto ni kitu ambacho hakiepukiki kwenye maisha. Ni kama vile mtu yeyote atakayenifuata aniambie kwamba nataka kufanya biashara. Alafu nimwambie kwamba sawa kuna biashara hii, alafu nimwambie haina hasara. Hapo nitakuwa namdanganya. Lazima nimwambie kuna biashara hii na hasara zipo, na nitamuelekeza ni jinsi gani ya kukabiliana na hasara. Maana hasara zipo, ila nitamuelekeza ni jinsi gani anaweza kukabiliana na hizo hasara. Kwa hiyo ni vitu vichache ambavyo naweza nikamuelekeza. Kikubwa ni kufocus, kuwa mwaminifu, tupambane. Utakapokutana na mtu yeyote ana kitu ambacho amekuzidi, unaweza ukakaa naye akakufundisha. Utakavyochekwa na mtu yeyote unamsikiliza, atakapokuelekeza unamsikiliza, wala usijalishi, haijalishi kama ni mdogo au mkubwa, unamsikiliza. Kikubwa ujifunze na uweze kumove on. Kukubali kuwa kujifunza, kukubali kufundishwa. Pia usimdharau mtu yeyote na kuishi vizuri na watu. Maana kuna watu wengi tunakosea sana kusema hata kama yule jamaa uniongeleshi au hata kama mkinitenga ni sawa. Maana kila siku asubuhi tunapoamka tunasema Mungu naomba unipe riziki. Mungu anagawa riziki, na anavyoigawa riziki haigawi riziki kupitia labda kuidondosha kutoka mbinguni, hapana. Riziki anazigawa kupitia watu. Kwa hiyo ni vizuri mtu ukaendelea kuheshimu wenzako, ukaishi vizuri na watu, hiyo itakusaidia sana pia kwenye mafanikio yako. Maana hamna biashara bila watu. Na pia ukiachana na mtaji wa uaminifu, pia watu ndo kila kitu kwenye biashara. Kuishi vizuri na watu, kusikiliza watu, kuishi nao. Yeah, hayo machache naweza nikamwambia.